Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Ni wakati mwingine ambapo tunazidi kuangalia na kutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu, hasa wakati kama huu ambapo historia ya dunia inazidi kufungwa taratibu. Watu wengi wamekuwa katika mawazo mengi, pilika pilika nyingi katika dunia. Lakini ni vizuri tuweze kufahamu, licha ya mambo yote ambayo yanatokea katika dunia, Mungu kawaida anakuwa na mlango wa watumishi wake kuweza kutokea na kukaa katika njia za salama. Na Mungu hajawahi kosa kutimiza ahadi yake. Ndio maana hata kipindi kama hiki kigumu, ni lazima ujumbe wa Yesu Kristo upate kuendelea na kuenezwa na watu wengi wakapate kufanya maamuzi ambayo ni ya busara. Kwanza, kabla hatujaendelea, wacha tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwanza tunatubu dhambi zetu na makosa yetu ambayo tumekutendea kila wakati. Katika mazungumzo yetu, katika kuangalia kwetu, katika kuwaza kwetu, Kristo, kunakuwa ni kwenye kukukosesha na kunakuwa ni kwenye kukutendea dhambi. Kwanza tunaomba msamaha wa kipekee upate kukubali maombi yetu na upate kukubali msamaha wetu ambao tumekuomba. Wakati huu Mfalme, tunapoingia katika fundisho la Biblia fupi tu, tunakuomba Bwana utujalie neema yako. Mtumishi wako nitumie kama chombo tu nipate kuleta yaliyo maagizo yako. Zaidi ya yote, mapenzi yako yatimizwe na maandiko yote ambayo nataka watoto wako wakasikie. Bwana, nakuomba unikumbushe nipate kuyatoa kwa ujasiri kutoka kwako. Mapenzi yako yatimizwe, ni katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Wapendwa, kumekuwa na misukosuko mingi katika dunia, na wewe ni shahidi kwamba watu kila mahali walipo, watu wanakuwa katika hali ya kutaharuki, maana watu wamekosa kujua njia gani tutakayoifuata. Watu wamekosa kuelewa ni mapenzi gani ya Mungu ambayo tunafaa kufuata. Lakini katika kipindi kama hiki ndio watu wamekuwa na wasiwasi mwingi, na jambo la kushangaza, hata walio waaminio wa Kristo unapata wengine bado wako katika hali ya kutokuelewa maandiko vile alivyo. Ukumbuke Yesu alizungumza akasema, mtakapoona mambo kama haya yanatokea, basi mjue kwamba siku na saa zinakaribia, na huo ni mwanzo wa utungu. Leo hii ningependa tuweze kuangalia ujumbe wa Yesu ambao ametupatia, maana Baba ametupenda sisi na akatuweka katika dunia hii ili tuweze kumfanyia ibada iliyo sawasawa, sio ibada ya kubuni. Na katika haya Mungu huyu ambaye ni baba yetu ametupatia mwongozo wa kutuongoza kila mwanadamu ambaye anaishi katika dunia hii. Mwongozo wenyewe ni maandiko matakatifu ya Biblia, neno lake ambalo tutakapoliangalia basi watu wa Mungu hawatakuwa ni wenye kutaharuki, bali watamtegemea Kristo wakijua kwamba yeye ndiye anawapatia tumaini katika pumzisho, katika mambo ambayo yanatendeka kama haya. Nikupe mfano tu. Wakati unapoenda kwenye maduka, iwe ni la kununua simu, iwe la kununua redio, la kununua televisheni, ama friji, ama mambo mengine kama hayo, kuna kijitabu ambacho kwa kawaida huwa unapatiwa. Kijitabu kile ndicho kitakachokueleza utabonyeza wapi wakati unataka kuwasha, utabonyeza wapi wakati labda unataka kuzima chombo chako, utaweka vipi moto, utaupunguza vipi, mambo mengi. Kitabu kile kinaitwa manual kwa wale ambao tumenunua vitu kama hivi, iwe ni simu, redio, kamera. Kuna kitabu ambacho unapatiwa kinaitwa manual ya kuweza kukuongoza. Vile vile Mungu aliye mtakatifu, Mungu aliye mtukufu Alipomtengeneza, alipomuumba mwanadamu, nitumie lugha safi, alipomuumba mwanadamu, Mungu wa rehema ametupatia manual ambayo anataka watoto wake wakaifuate na kuiangalia na kuisoma na kuitafakari kila kunapokuja. Yaani hii ndio itakayotuongoza katika maisha yetu hapa duniani. Manual yenyewe ni gani? Mimi naita kwamba ni barua ambayo baba mpendwa amewaandikia watoto wake. Barua. Mzazi mzuri anapoangalia watoto wake huwa anawafuatilia na kuwaelekeza mwongozo mwema. Kwa hivyo Mungu aliye baba yetu ametupatia mwongozo ulioithabiti ambao ni neno lake Biblia. Na ndio sababu utasikia kuna marafiki zetu wa dini ya Kiislamu ambao wanasema Biblia si neno la Mungu. Biblia iko corrupted. Biblia imechakachuliwa. Biblia si kitabu ambacho ni kinaweza kikaongoza wanadamu. Lakini hapo ni kwa kutumia dhana potovu ama kwa kutumia mawazo yako, kwa sababu Mungu ameweka kila jambo linalohitajika katika Biblia. Na ningependa ujue hivi, mtazamaji wangu, iwe katika maswala yoyote, yawe ni maswala ya ndoa, ya kifamilia, Mungu ameweka katika Biblia. Yawe ni maswala ya kiafya, Mungu ameeleza vile watu wake watakula na vile watu wake watakunywa. Iwe ni maswala ya kiunabii, Biblia imezungumza kabisa. Iwe ni maswala ya kisayansi, hakuna kitabu cha wai chochote dunia hii ambacho kimesheheni elimu ya hali ya juu kuliko Biblia. Ina maana gani mpendwa? Ina maana hii kwamba Mungu kwa upendo wake, Mungu kwa hekima yake, Mungu kwa ukubwa wake ametupatia sisi wanadamu maandiko matakatifu ya Biblia ili tukapate kuyasoma. Na katika msururu ambao tutakuwa nao wa mafundisho, maana fundisho hili linaanza siku ya leo, na tutakuwa tunaangalia fundisho baada ya lingine, tutakuwa tunaangalia yote yakitafutwa, yakiangaliwa katika kitabu ambacho ni mwongozo ambao Mwenyezi Mungu ametupatia sisi wanadamu. Kwa mfano, Mungu anasema hivi katika kitabu cha Isaya. Isaya ni mlango wa 34 na andiko lake ni lile andiko la 16. Sikiliza Mungu alivyo mwaminifu. Na nikujulishe jambo moja tu. Hakuna jambo Mungu ambalo ameficha wanadamu. Hakuna. Mungu ameweka mambo yote kwa uwazi ili watu wake wakapate kuangalia na kujifunza kile kiko pale ndani. Na ndio sababu unaona dunia inaingia katika mambo mengi, crisis nyingi, kwa sababu moja, wanadamu wamekataa kuangalia barua ambao baba mpendwa amewaandikia watoto wake, ambao ni Biblia. Maana Biblia ukisoma, jameni, chochote ambacho unakihitaji utapata ndani ya Biblia. Sasa kwa sababu watu tumekataa kuangalia Biblia, kwa sababu watu tumekataa kuitafakari na kuichunguza Biblia, ndio unaona mambo yanatokea, unashangaa hii ilikuwa, hii imetokea wapi, hili mbona, hili mbona. Watu wamekuwa katika hali ya kukimbia huko na huku bila kujua Mungu ameweka kila kitu kwa Biblia. Mungu anasema hivi, sikiliza. Isaya 34 mstari wake ni wa 16. Baba mpendwa anasema hivi, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Sio kutafuta tu, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Mungu kwa upendo wake anatuambia hivi, tutafute katika kitabu cha Bwana. Mpendwa, iwe ni maswala ya kifamilia, tutafute katika kitabu cha Bwana. Mungu amesema hakuna mtu atakayepotea tutakapotafuta katika kitabu cha Bwana ambacho ni Biblia. Iwe ni mambo ya kisayansi, tutafute ndani ya Biblia. Wewe angalia, wewe umewahi jiuliza wakati wanasayansi hata wanafikiria eti kutafuta nyota, kuita nyota zingine Orion, sijui na geni, sijui Jupiter. Biblia ilikuwa ishakamilika, Mungu akaiandika akaweka huko. Tutaangalia kadri vile tunavyoenda. Hakuna kitu ambacho Mungu hajaweka wazi. Mungu ameweka kila jambo wazi ili watu wake wakapate kuamini na kusoma na kutekeleza yaliyoandikwa pale ndani. Iwe ni masuala ya kiunabii, hakuna kitabu ambacho kimeeleza masuala ya unabii kuliko kitabu cha Biblia. Hakuna. Hata Korani, wewe tafuta Korani, Usome Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas uone kama kuna unabii wote umewekwa pale ndani. Ni kitabu tu ambacho kimeandikwa tu na bwana mmoja kutoka pale anaitwa Muhammad, akasema amepata ufunuo, na ufunuo huo akakuja akaamrisha watu wake Abubakari, Uthman, Omar na Ali, wakaandika, wakawa ndio waandikaji musahafu aya za Qur'ani. Hiyo ni kitabu kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad. Unapokisoma ukurasa wake ni ule ukurasa wa 8. Amezungumza kwamba ni kitabu kimeandikwa tu na wanadamu, lakini hakijabobea maswala ya kiunabii, maswala ya kiafya, maswala ya kifamilia, haijabobesha. Ndio unaona mfano ukiangalia kama Biblia, ukiangalia mfano wa mambo ya kifamilia, Biblia inasema mwanadamu Mungu alimuumba na akamfanyia msaidizi, hakuwafanyia wasaidizi, yaani mume mmoja na mke mmoja. Ukiangalia katika masuala ya kibiblia, Mungu ameweka pale masuala ya kifamilia, mume mmoja, mke mmoja. Lakini ukiangalia kitabu kama Korani, Korani unaposoma inasema fankihu man tabalakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, yani oeni katika yote unaopenda katika wanawake wawili, watatu ama wanne. Angalia, hiyo si kitabu cha Mungu, lakini kitabu cha Mungu kimeweka mwongozo ulio wazi, mwongozo ulio sawa, iwe ni masuala ya kihistoria. Hakuna kitabu kimesheheni kama hicho. Na ndio sababu Mungu anasema katika kitabu tumesoma Isaya 34 mstari wa 16, anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Yaani lile jambo ambalo Mungu anataka wanadamu wafanye ni kutafuta tu, as simple as that. Kutafuta tu ndani ya kitabu tukasome na tukaelewe. Kutafuta tu. Bwana, kweli hii ni ngumu kwako? Hii ni ngumu kwetu. Kupekua tu kurasa za Biblia na kuomba Mungu atuongoze, atusaidie, atuhekimishe. Tunaanza kufungua ukurasa na kuangalia mambo ambayo Mungu ametuwekea pale ndani, tukasome, tukaelewe. Na ndio mpendwa, katika msururu wa mafundisho ambayo yanatolewa na kitengo hiki la Bible Present Truth Ministries, utagundua kuna kweli nyingi ambazo wanadamu waliziacha, lakini kweli hizo utakuja kugundua kwamba zinapatikana katika kitabu kimoja tu, kitabu cha Biblia. Kweli nyingi, ndio sababu inaitwa Present Truth. Tunataka kuangalia Mungu ametuzungumzia masuala ya kiafya, masuala ya kiunabii, masuala yani Bible study, kila kitu Mungu ametuwekea pale, hata jinsi ya kuvaa, jinsi ya kula, jinsi ya kunywa, jinsi ya kutembea, jinsi ya kuomba. Mungu ametuwekea kila kitu katika Biblia. Na Mungu anasema hivi, andiko moja, andiko hilo tu unapolisoma utagundua limekueleza mambo mengi. Mungu anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Ina maana Mungu ameweka mambo mengi katika kitabu chake ambacho ni Biblia. Ina maana Mungu ameweka mambo yake, ameweka hekima yake, ameweka elimu yake yote katika Biblia. Kitu ambacho anahitaji wewe na mimi tufanye ni kimoja tu. Kufanya nini? Tafuta katika kitabu cha Bwana. Ala, kumbe ni rahisi. Angalia hata mpendwa, kumbe ni rahisi. Mungu anasema tutafute tu, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Alafu anatoa ahadi yake, anasema hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Yaani wale ambao watakaosoma kitabu, watakaotafuta elimu katika kitabu cha Bwana, watakaotafuta maarifa katika kitabu cha Bwana ambao ni Biblia. Mungu anasema hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Yaani wewe ukitafuta ndani ya Biblia, mimi nitafute ndani ya Biblia, mwingine atafute ndani ya Biblia, hatutakosa kupatana. Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Mungu ametoa ahadi yake na imekamilika. Kitu ambacho tunahitaji kufanya ni kitu gani wapendwa? Ni kutafuta tu katika kitabu cha Bwana. Ni kutafuta tu katika elimu ambayo ameiweka katika Biblia. Na usikilize, ndio maana Mungu anapopeana barua hii, Mungu pia anatupatia formula ya kuweza kuisoma, formula ya kuweza kufahamu. Maana Mungu hawezi akafanya anapotoa maonyo yoyote lazima anajulisha watumishi wake. Sikiliza, katika kitabu cha Amosi 3 mstari wake ni wa 7. Maandiko yanasema hivi, na uniambie kama kuna kitabu kingine chochote umewahi soma, iwe Biblia Samahani, iwe Qurani, iwe Bhagavad Gita, iwe The Book of Mormon, iwe Qurani, iwe hadithi, sira, sijui nini, uangalie kama kuna jambo lolote ama kuna chochote ambacho maandiko yamezungumzia cha uwazi kama ambacho tutakuja kugundua katika maandiko matakatifu. Wapendwa, watu tungelikuwa tunasoma Biblia, mambo kama mengi ya Mungu, watu wangekuwa wanastuka. Maana Yesu anasema wote ambao wanasoma watafahamu, watakuwa wanaangalia, wanaona aha, haya ni katika matukio ambayo Kristo alituonya yanakuja siku za mwisho. Mungu anasema hivi, maana ameweka katika Biblia na Mungu ataangamiza dunia hii. Lakini sikiliza vile Mungu anasema katika kitabu cha Amosi 3:7. Maandiko yanasema hivi, kwa jina la Yesu nasoma. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu, maandiko yanatuambia hawezi akafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake manabii siri yake. Yaani Mungu lazima atafunua siri zake. Mungu lazima atafunua mambo ambayo anafanya. Mungu lazima atafunulia watu wake wapate kuelewa. Mungu, kama unaona Mungu hafunui, ujue huyo si Mungu wa kweli. Kama unasoma kwa Korani lakini Mungu hafunui mambo ambayo yanatokea, jua hapo hicho ni kitabu cha hatari. Ninapaswa uanze kufanya uamuzi wa kumfuata Yesu Kristo na kufuata maandiko yake matakatifu ambayo ni Biblia, na ukapate kuelewa na ukafanye kuwa kiumbe kipya. Mungu katika maandiko anasema hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo Mungu ni lazima atafunulia watu wake, lazima ataonyesha watu wake matukio ambayo yanatokea. Hapo ndio tutajua kwamba huyu ndio Mungu wa kweli. Mungu anafunulia watumishi wake manabii siri zake. Anawafunulia wapi? Andiko tumesoma katika Isaya 34 mstari wa 16. Mungu anasema tutafute katika kitabu cha Bwana. Hiyo ndio kazi ya kufanya. Maana Mungu amefunua kila jambo, ameliweka wazi kwa uwazi tena. Anasema tutafute. Sasa kazi yako na kazi yangu ni kutafuta na kuchimba na kuchimbua maandiko matakatifu tupate kujua Mungu anasema nini. Oh, na ndio sababu tutakuja kugundua vitu vingi ambavyo Mungu ametabiri katika maandiko matakatifu vinatokea kwa uwazi sasa kwa wale ambao wanasoma. Lakini kwa yeyote ambaye hatafuti, kwa yeyote ambaye haangalii, hawezi akaona. Mfano, nikupatie mfano. Juzi kumekuwa na mambo yanatokea katika dunia. Moto umechoma katika nchi ya Australia. Kumetokea nzige wanakula dunia. Kila mahali watu walikuwa wanaongea kila sehemu, nzige, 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 nzige. Kumetokea magonjwa ya hatari. Saa hizi tunazungumzia swala la coronavirus. Hiyo kwa watu wa Mungu haipasi kukutisha hata kidogo. Kwa sababu gani? Mungu alishatabiri na alishaonyesha watumishi wake. Aya. Usikilize, Mungu alishaonyesha kitambo. Tusome wapi? Mungu alionyesha mambo kama haya kitambo tangu zamani za kale. Lakini laiti kama watu wa Mungu wangekuwa wanasoma na kuangalia na kutafakari, wangeweza kuelewa. Oh, hii ndio ile tulitabiriwa. Hii ndio mambo ambayo tulisoma katika maandiko. Hii ndio vitu ambavyo Mungu amekuwa akitufunulia. Kwa hivyo tufanye nini? Tumrudie Bwana. Tumwangalie Bwana. Tumtazame Bwana na Bwana atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikiliza. Unaposoma kitabu cha Nyakati wa Pili, mstari wake ni sura yake ni ya 7 na andiko lake ni la 13 na 14 mtawalia, utagundua jambo moja mpendwa. Na acha usikilize, acha nikushangaze. Utagundua jambo moja mpendwa, events ambazo zinatokea duniani tangu mwezi wa 8 mwaka uliopita mpaka sasa zinapatikana katika aya mbili. Aya gani? Ya 13 na 17. Ni nini imezuia watu wasione kitu kama hiki? Ni kwa sababu watu hawasomi. Watu tungelikuwa tunasoma maandiko ambao ni barua Mungu ametuletea, watu tungekuwa tunakaa chini na kutafakari, watu tungekuja kuelewa, kumbe hii Mungu alisema, kumbe hii Mungu alitabiri, kumbe Mungu aliweka. Na ndio nakwambia hivi, tangu mwezi wa 8 mwaka uliopita mpaka sasa matukio ambayo yanatikisa dunia yametabiriwa katika kitabu cha Biblia Nyakati wa Pili 7 kuanzia 13 na 14, maandiko mawili peke yake, only two verses zimeweka historia. Yeah. Sikiliza. Ai, wapendwa, Mungu atusaidie sana. Na katika kipindi hiki na katika watu tutaelewa mambo mengi zaidi. Angalia, Mungu anasema hivi katika mstari wa 13, Nyakati wa Pili sura yake 7 Mstari wake wa 3 inaitwa Second Chronicles. Nasoma katika jina la Yesu. Mungu anasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi. Aya, Mungu ametaja nzige. Mungu anasema akifunga mbingu kusiwe mvua. Mungu alifunga Australia ikachomeka, na anasema nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Tauni ni magonjwa ya hatari. Sasa tunazungumzia kuhusu coronavirus. Na juzi ukiangalia katika video ambazo zimepita pita hapo nyuma, tukiwa katika mji wa Kitengela, nilizungumza jambo hili na huenda watu walidhani ni mchezo. Nikasema saa hii watu wanatishiwa na tishio la corona, lakini kutakuja tena magonjwa mengine baada ya corona, mengine yatatokea. Na ni kweli, juzi nafikiri ni jana ama juzi, siku zimepita kama tatu hivi, nafikiri last week, kumeonekana kwamba janga la corona katika nchi ya China linapungua, lakini pameibuka tena ugonjwa mwingine unaitwa hantavirus. Ala, kwa nini? Ni kwa sababu watu wamekataa kumwangalia Bwana, watu wamekataa kumwangalia Mungu, watu wamekataa kunyenyekea kwa Mungu wa mbinguni. Ndio Mungu anaachilia tauni. Na baada ya hantavirus, na mimi si nabii wala mimi si mtoto wa nabii, mimi ni mwalimu tu, mwanafunzi wa Biblia. Baada ya corona pametokea ingine inaitwa hantavirus, na watu wa Mungu wasiporudi kwa Mungu, bado kuna mapigo mengine yanakuja na yanakuja kuangamiza dunia. Wacha vile akina Owuor wanazungumza wakisema, oh, mimi nimeachilia, nimepiga dunia, nimepiga dunia kwa coronavirus, nitapiga dunia tena kwa sijui kwa majipu iko na jicho. Vitu vya yani, watu watubu bwana. Watu warudi kwa Biblia. Wapendwa, usikubali kudanganyika, usikubali hata kidogo. Tuko na neno la unabii, neno la Biblia. Tazama pale barua ambayo baba mpendwa ameandikia watoto wake. Hiyo ndio maana, ndio jambo la kufanya, kuangalia Mungu amesema tufanye nini katika dunia. Mungu anasema akifunga mbingu kusiwe na mvua, na kweli tuliona. Na akasema nikiachilia nzige watafune dunia. Ai, watu wanalalamika, nzige sijui inafanya, na anasema nikiachilia tauni. Angalia saa hii mpaka watu kwenda makanisani wanaenda wakiangalia angalia. Watu wamefungiwa hata kwenda kuabudu kwa sababu ya tauni ambazo zimetokea duniani. Virusi vya coronavirus vimefanya watu hawawezi enda kwenye sehemu ya ibada. Mikutano ya hadhara haiwezi kafanyika. Watoto wa Mungu hawezi wakahubiriwa ujumbe wa malaika watatu. Kwa sababu gani? Mungu ameachilia na Mungu ameruhusu mambo kama haya yafanyike. Pindi watoto wake watakataa kumwangalia akiwa mbinguni, pindi watoto wake watakataa kumfanyia ibada iliyo sawa sawa, Mungu anasema nitaachilia, nitaangalia, nitaruhusu. Mungu ameruhusu mambo kama haya yanatokea duniani. Unasikia mtu amegonjeka ugonjwa wa nguruwe, swine flu. Utagonjekaje ugonjwa wa nguruwe na wewe si nguruwe? Ni kwa sababu watu wameacha hata tabia ya ulaji na unywaji, wameingilia katika mambo yao. Mungu anasema, tunaendelea na andiko, na nikiwapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14, Mungu anatoa suluhisho. Suluhisho kabisa. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu anasema ataponya hata nchi yetu kama watu wake tutarudi katika maandiko, tutapiga magoti, tutamtafuta kwa hekima, kwa uwazi na kumtafuta uso. Mungu anasema ataweza kuponya nchi yetu, ataweza kusamehe dhambi zetu. Hiyo yote inapatikana wapi? Barua ambayo Mungu ameandikia watoto wake, wapendwa wake wakapate kusoma Biblia. Biblia iko kila mahali. Soma Biblia upate maarifa. Soma tu, soma, fungua, angalia uone mambo ya ajabu ambayo Mungu mpendwa ameweza kuwekea watoto wake. Mungu ametupatia procedure ya kuweza kusoma hiyo Biblia. Wapendwa, tunaweka utangulizi, maana masomo yataanza kuwa katika njia ya uwazi ndani. Watu wasome, watu wakapate kuelewa, na watu wajiweke tayari kuweza kumpokea Kristo ajapo mara ya pili. Mungu anasema ametupatia Biblia hiyo, lakini namna tutakavyoisoma, tutaisoma vipi? Isaya, tunasoma kitabu cha Isaya mlango wa 28 kuanzia fungu lake ni la 13. Mungu anasema hivi: Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Mungu anatupatia namna ya kuweza kusoma Biblia, huku kidogo, kule kidogo, hapa kidogo, pale kidogo, yaani Isaya kidogo, Danieli kidogo, Ufunuo kidogo, Mwanzo kidogo, Amosi kidogo, Hesabu kidogo. Mungu ametupatia njia ya kusoma Biblia, ametuandikia barua na akatupatia njia ya kusoma Biblia. Na unajua, kwa sababu ya watu kutosoma Biblia, ndio sababu unaona hata manabii vile wamekuja duniani, wanakuja na mambo yao ya uongo, mambo ya uongo. Mtu unakuja anasikia anasema, unajua Mungu amenionyesha ukipanda mbegu ya 310 maisha yako itakuwa tofauti. Mungu amenionyesha ukituma 1000 itafa. Wapi alikuonyesha? Wapi imeandikwa katika maandiko? Tunaona wapendwa, tusije tukakubali kudanganywa. Mungu ametupatia neno lake. Mungu ametupatia Biblia kama msingi wa imani na mafundisho. Ni kuangalia Biblia, ni tukubali kuichunguza Biblia, ni tukubali kuitafakari hiyo Biblia. Mungu atatupatia mafundisho ya ajabu. Wapendwa, somo hili tumeweka kwa utangulizi kwamba tutatumia Biblia kwa mafundisho mengi ambayo yapo. Watumishi ni wengi ambao wako katika idhaa hii, wacha niite idhaa ya Present Truth Ministries. Wako wengi wanatoa mafundisho ya ajabu. Yaani wewe ni kukaa chini na kufuatilia na kujifundisha na kuona. Tutakuwa tutazungumzia mambo mengi. Kuna mtumishi atazungumzia mambo mengi katika Biblia. Kwa hivyo langu ni kukualika, ni kukuweka tayari upate kuelewa kwamba tuko na kipindi kigumu cha wakati wa mwisho, wakati historia ya dunia inafungwa. Watu wa Mungu tuweze kurudi kwa Biblia. Watu wa Mungu tuweze kutafakari Biblia. Watu wa Mungu tukapate kuiangalia Biblia na kuitumikia. Bwana akubariki sana. Tunapoachana wakati huu mpaka wakati kipindi kingine katika shirika la Present Truth Ministries. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie, Mungu atuhifadhi, atukutanishe kesho kwa kipindi kingine, atukutanishe kwa mafundisho mengine. Bwana awabariki sana. Tunaomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetuonyesha kwamba inastahili tuweze kutafuta katika maandiko matakatifu Biblia, na umeweza kutuonyesha kiwazi wazi kwamba umetupatia maandiko haya ili tuweze kufahamu na tuweze kusoma. Jina lako litukuzwe kipindi hiki. Ikikupendeza tuweze kukutana katika kipindi kingine. Hatutasahau kulishukuru na kulimidi jina lako. Mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Mungu akusaidie sana.